Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa kati ya wabunge wa ODM na serikali ya Kenya Kwanza, kuna jambo lisilo la kawaida ambalo limeshuhudiwa siku ya leo kwenye bunge la kitaifa. Na spika wa bunge la kitaifa amelazimika kuahirisha kikao asubuhi ya leo kwa sababu kile kikao hakingeweza kuendelea kwa sababu wabunge hawakuwa wa kutosha. Hata hawakuwa wamefikisha ile idadi ambayo inaruhusu kile kikao kiweze kufanyika. Kwa kawaida, watazamaji wangu, ndiposa zile proceedings za parliament ziweze kuendelea, ni lazima wabunge wakuwa wamefika 50 na zaidi. Lakini cha kustaajabisha, mtazamaji wangu, siku ya leo wabunge wamekataa kufika kuhudhuria kikao cha siku ya leo, wakiwemo wabunge wa ODM. Mtazamaji wangu, ndio wamekataa kabisa kufika kwenye huu mkutano. Unajua sasa hivi, mtazamaji wangu, licha na kuwa Raila Amolo Odinga alitengeneza the broad based government, lakini hakuna vile ambavyo hawa wabunge wanaweza kumsupport William Samoei Ruto na kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Wiki iliyopita, watazamaji wangu, kuna mkutano ambao ulikuwa umepangwa kufanyika kule State House, mkutano ambao ulikuwa umepangwa uhudhuriwe na William Samoei Ruto na wabunge wa ODM. Lakini cha kustajabisha, mtazamaji wangu, hakuna mbunge hata mmoja ambaye alihudhuria ule mkutano, na tayari kumeanza kuonekana dalili ya kwamba hawa wabunge hawako tayari kabisa kumpigia kura William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, na wako tayari kutengeneza serikali yao tofauti. Na maanisha, mtazamaji wangu, wako tayari kumsimamisha rais kutoka kwenye upande wa upinzani ama wa ODM ifikapo kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Baada ya Raila Amolo Odinga kushindwa kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission, hivi karibuni anatarajiwa kutangaza mwelekeo. Je, ataendelea kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza na kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto, ama sasa atajitenga na aanze kujiandaa kukabiliana na huyu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Raila Amolo Odinga anaonekana anataka kufanya kazi na William Samoei Ruto, lakini wabunge na wafuasi wa ODM, magavana wote hawataki kujihusisha na hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi, mtazamaji wangu, tunaweza kusema ya kwamba hakuna upinzani hapa nchini Kenya ambao unaweza kukabiliana na hii serikali ya Kenya Kwanza ama kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Na ni wabunge tu wachache kutoka kwenye upande wa ODM ambao wamekuwa wakiikosoa serikali ya William Samoei Ruto mara kwa mara. Licha na kuwa bado Raila Amolo Odinga yuko pale na amekuwa kimya kwa mambo ambayo yanakumba wananchi, lakini dalili zinaonyesha kabisa kulingana na vile ambavyo hao wabunge wameanza kufanya pale kwenye bunge la kitaifa, hawako tayari kabisa kumsupport ama kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto amechaguliwa tena pale mwaka wa 2027. Aje nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Raila Amolo Odinga siku chache baada ya kufika hapa nchini Kenya. Amesema ya kwamba hivi karibuni, wiki ijayo, ndio atakuwa sasa anapeana mwelekeo rasmi kwa wafuasi wake, wajue kama bado ataendelea kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto ama atasimama kivyake kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea ujumbe, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I came directly from Dubai to Mombasa and from Mombasa all the way to Kisumu. Since my arrival, I was received by the governor of Kisumu, who treated me very well last evening. This morning, I've had an occasion to meet with the elders from all over this part of Nyanza, different parts, some from Migori, from Homa Bay, Kisumu, Siaya. I've shared with them my experience at the AU during the campaign, and I've told them that that chapter is now behind us. Now we're moving forward. After talking to the elders, I came to meet with the youth leaders here at the county hall. I have met with the leadership of the youth from the entire county of Kisumu. And I've also shared with them what I saw during my campaign for the chairmanship of the AU, what transpired also in Addis Ababa, And thereafter. And I've told him that that chapter is now behind us. Now we're moving forward. I'd said that there was going to be life after Addis Ababa, and that's why I'm back here. And I say that before I make any comprehensive statement, I was going to consult widely. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from Eastern, from Northeastern, from Central, all over the country. During this period of time, I'm going to consult before we make the next move, as I said. So I say that I will make a statement sometimes next week. And I want just to tell you here also that watch this space. I'm going to make a statement next week.
All right.
Thank you.
Thank you.
The Supreme Court identified gaps in the presidential case regarding whether a majority of commissioners should agree or whether all the commissioners should participate in announcement of the presidential results. They threw that ball back to Parliament. But when Parliament goes to make those laws, Parliament itself as an institution is subject to the Constitution. The Constitution requires that participation of the people was elevated from the KANU Constitution, which I'm sure is still stuck somewhere in your head. It elevated the people's participation in lawmaking to a level where if you do not have effective public participation, that law will be struck out. That is not judicial overreach. Now, all of these things, Trevor, my brother Mungatana was trying to paint a picture of us in the opposition as people who don't participate in debates, and is trying to conflate my decision to reject or to not to sit there and listen to Ruto's lies during the presidential debate. And do you know what?
No, no, no.
Even during that presidential debate, nobody is allowed to speak.
No, I think,
I'll give you a chance to respond.
Just let me finish.
Just write it down.
Let me
Write it
no, but let's be
finish.
down, Mungatana.
parliamentary. Eh?
Let me finish.
Just write it down. I'll give you a chance to
No, let's be parliamentary.
We are not in parliament. How can we be parliamentary?
because you're
Fine, then
We are on TV.
here and you will answer it.
We are not in parliament.
let us use.
Mungatana, just write it down. I'll give you a chance.
Here, King is not here to protect you.
Just write it down.
We have to speak the way we speak.
No, you
Okay.
This is not parliament.
can't say.
I can say.
No, you can't say. No.
Who says I cannot say?
Yeah.
This is not your show.
Okay. Okay.
It is his show.
Just write it
Let him
But you can't.
down. I'll give you a chance to
be the one to tell me what I can
Okay,
respond. Write it down.
say and what I cannot say.
let me address him.
Let me finish.
No,
I'll give you a
I'll
let me
chance to address.
finish and
address him.
He hasn't finished
then you'll address me.
You
saying what he's
Let me finish first.
cannot talk, but you cannot call people at
Let me finish first.
Okay.
Let me finish first.
lies.
Okay.
How can you say this is a
It is the
You will answer that.
lie?
English language. If
No, no,
Okay.
something is not true, it's called a
no.
You will
lie.
In my
answer that. Okay.
This is not parliament.
One at a time. One at a time. Let's sit.
custom, you don't talk to elders or people,
This is not which custom?
Okay.
Pokomo custom, or people who are
We are not here under Pokomo
Okay.
older than you.
customary law.
No.
We are not here under Pokomo
Talk with respect.
1 second. 1 second.
customary law.
Yes.
Talk with respect.
Huh?
Let's have some decorum here.
What
Yes.
No, talk with respect,
Let's have
I want to say
Sifuna.
some decorum.
here,
Okay.
This is not a public rally of ODM.
True.
You can't come here and start
what I'm saying is this.
Let's have some level of decorum.
calling the president lies.
If you want us to operate,
Gentlemen, let's have some
Respect, bwana.
the president is
decorum.
Heshima kidogo.
not a Pokomo.
Let's have okay.
The president is not a Pokomo. He's not an elder.
He is a Kenyan. He is older than you.
He's not an elder.
Okay, Mungatana, hold on 1 second.
No, Sifuna, he should respect people.
Let him finish.
You can't come and say the president is telling lies.
Agreed. All right, let's have some kind of
It is lies.
If
William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga walionekana wakifanya handshake wakati walikuwa kule Mombasa, ambako bado William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo kule mkoa wa Pwani. Lakini kufanya handshake na Raila Amolo Odinga haimaanishi ya kwamba handshake imetatua yale mashida ambayo Wakenya wanayapitia. Na kwa hivyo bado ndio unaona William Samoei Ruto anaogopa kumpoteza huyu Raila Amolo Odinga, kwa sababu ni huyu Raila Amolo Odinga ambaye aliibuka namba 2 kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022, na anajua kabisa Raila Amolo Odinga ako na wafuasi wengi ambao wanaweza kumsaidia yeye William Samoei Ruto kukishinda kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Lakini nao wananchi, mtazamaji wangu, wameamua kama Raila Amolo Odinga atamsupport William Samoei Ruto, basi ajue atamsupport akiwa peke yake. Wananchi hawawezi kumchagua tena huyu William Samoei Ruto kutokana na yale mambo ambayo Wakenya wanayapitia sasa hivi chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, na ile hali huyu Raila Amolo Odinga amenyamaza kwa sababu kuna vile ambavyo pengine ananufaika kibinafsi kuliko vile ambavyo Wakenya wangenufaika. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mpango wa Raila Amolo Odinga baada ya kushindwa kwenye ule uchaguzi wa AUC kule Ethiopia, Addis Ababa. Je, mnamuona Raila Amolo Odinga ataendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto ama kuna uwezekano mkubwa yeye kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza na kusimama na wengine ambao wanaipinga serikali ya William Samoei Ruto kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani ifikapo mwaka wa 2027?
27. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.